Yes, ladies and gentlemen, karibu kwenye trending story of course kupitia Neka Media. Mimi naitwa Seba Tanzania. Leo napiga story na mshikaji mwenye kipaji sana anaitwa Vina au Vibana. Of course 2022 ndio hii hapa imeanza, so kila kitu kiko sawa. Niko Bonju Baba Shop, ndio sehemu ambayo tuko hapa, tuna enjoy, tunapiga maisha na muziki, muziki na maisha. Kumbuka mwaka 2022 imeanza viedi sana, afya njema na Vina bana, SM tunapiga story naye alikuwa hana bridge, sasa hivi naona kaweka bridge. Of course ni maisha tu ndio inafanya. Mzee wangu ni aje?
Kama kawa inakuwaje?
Wema.
Fresh.
Issue ni aje?
Good, Mungu ana bless.
Bendera mgongoni unayo hapo 2022 before 2021. Hebu tuanzie 2021 ilikuwaje kwako na mpaka tumeingia 2022?
Imekuwa fresh, kuna mambo yangu fulani nilikuwa nimeweka katika mipango yamekaa fresh, God ana bless. Hivyo yani cha msingi tunamshukuru Mungu tu. Ame bless uzima mpaka tuko 2022 hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Moja icon kubwa sana ambayo amekuwa nayo Vina kwa muda mrefu sana ni michano. Of course Vina amekuwa kichana sana kwenye lugha ya Kisukuma. Hivi bado tuko pale au ndo tumebadilisha?
Yeah, tuko pale na bado tunaendeleza kuweka vitu vingine. Hivyo Kiswahili tunachanganya changanya malugha, si unajua? Ili tu yani tujue jinsi gani tunaweza kupandisha mziki wetu wa Kiafrika. Yeah, hivyo.
Hebu bless kidogo kwanza, tuonje radha 2022 na michano ya kwako kwa dakika 2-3 hivi before tujaendelea.
Okay, ham dala dala bala bala ngala ngala boy, weni fara bala bala mini ala oi, kwenye biashara mini dara dara toi, ni kutia sala ya mifupa hala hala moi, Boko alam mtoto wa hadamu, motoni nyoso na gusa patam, bekoko timam skosini zam, ni mokoni motoka poposa dam, yeah. Tia shazi mtoto anadai ada, nishapiga kazi na koko nkadai baga, pusha anadai shada, stuka anadai mada, wona kurupuka watoto anadai plada, umekuja juzi mjini, oh man, kula nyasi weni mbuzi, go zen, sina ligi nao wapuzi, goddamn takutia shazuludi bush bush man.
Oh yeah. Of course anaitwa Vina OG. Moja icon kubwa sana Vina ni michano mikali. Mwanza kulikuwa na washikaji wengi sana ambao wanapita mitikasi kama ya kwako. Tunamwona of course Young Killer alipita of course miaka midogo kama ya kwako, walianza kuonekana. Dogo D, Danger pia miaka kama yako, akina Koyo wote wamepitia kwenye harakati za michano. That's popping. Kipi ambacho kipo Mwanza sasa hivi? Kila msanii ambaye kutoka Mwanza ni ngumu sana ukuta anaimba ukiachana Baraka Da Prince na watu wengine.
Mwanza unajua ule mji yani tuseme watu wanapenda hip hop. Yeah, na watu wanafanya hip hop kwa ajili ya watu. Naelewa huwezi ukaimba afu ukapanda kwenye stage watu wasikushangilie, lakini ukifanya hip hop, yeah, yani niseme kwamba Mwanza pale ni kama California Marekani.
Oh.
Yeah.
Bwana.
Kwa sababu ni hip hop iko pale imelala.
Okay.
So Mwanza wanapenda hip hop sana. So ndio hivyo watu wanajikuta wanafanya hip hop wengi.
Mnatabiriwaga makubwa sana. Lakini baada ya muda tunakuta hamuonekani pia. Kipi ambacho kinakosa ule mwendelezo wa wasanii wengi kutokea Mwanza kufanya vizuri kwenye mainstream?
Au mimi nahisi kinachowapoteza wengi ambao nimejaribu kuchunguza, cha kwanza ni nidhamu. Yeah, nidhamu, cause mtu unakuta ametoka Mwanza na sawa ametoka wapi, ameletwa na watu fulani sehemu fulani, anatakiwa afanye nini, unakuta bana mimi nishafika, mimi ndo mimi, utaniambia nini? So hivyo nidhamu, kuishi vizuri na watu itakufanya ufike mbali zaidi ukiwa na nidhamu katika music. So hivyo tu ndo maana mimi najifunza, naona mablaza zangu wanakosea hapa hapa hapa, kwa hiyo mimi nakaba ile mianya nini hivyo hivyo, unatakiwa ujishushe any time. Wewe ni mwanamuziki, kuna watu wanaokuwezesha wewe. So ukijifanya wewe tena ndo big, wakati wewe lako jina tu, wewe weki mizigo kufanya kazi.
Okay.
Hivyo.
Vina amekuwa OG sana. Umepaka bleach mzee. Hivi imekuwa ndio unabadilisha muonekano?
Yeah, cause nilikuwa na rasta nikaona ngoja nikate rasta, lakini nikasema kichwa kikiskaa hivi hivi, ngoja niweke bleach la kuzugia zugia huku nywele zinakuwa, utajua nini na kufanya, si unajua? Yeah, hivyo.
Okay. Hivi ukipaka bleach na ukiwa kawaida, kwani hip hop lazima upake bleach?
Hapana, ni muonekano wa mtu. Hip hop haijakwambia upake bleach ili uonekane. Yeah, hivyo ni muonekano tu wa mtu. Mimi nimependa kuwa hivi. Yeah, hivyo.
Nikajua kuna mshauri pembeni, kashauri bwana, tukae humu, tuweke bleach kidogo tuonekane muonekano kidogo 2022.
Hapana, ni mimi tu nimeamua bana, inabidi niweke bleach tu.
Nibadili muonekano nitakuwaje yani hivyo. Nimetesti mambo yametiki hivyo, na kuna kazi tulifanya session freestyle. Yeah, hivyo tunabadilisha muonekano hivyo. Yeah.
Ah, kumbe ile project ya session freestyle ndio ilisababisha mpaka sasa hivi tuonekane hivi kwenye project.
Yeah, imefanya nionekane hivi. Yeah, ndio imefanya nionekane hivi. Cause 2022 Vina OG ni mpya na mangoma mengi. Nasubiri tu muda ufike. Hivyo tu. Unajua mimi sina mzami na kusema sijui nini, najipiga done done mimi mwenyewe. Nafanya malengo, nafanya music afu hivyo. Unajua tena kuna familia. Ya hivyo.
Oh yeah.
Ya ila mambo yakikaa sawa, nadhani watu wataenjoy, tunaachia madude, tunaachia madude hivyo hivyo, tutafika tu.
Okay.
Ya, kila mtu Mungu kamwandikia kitu chake.
Oh.
Na hichi ni kipaji so.
Mimi nataka nifahamu wakati una mangoma kibao lakini umetangulia kuachia freestyle. Kwa nini?
Freestyle nimeachia kwa sababu ya kuwaonesha watu mimi naweza kufanya kitu fulani. Na mimi uhalisia wangu ni huku. Maana ngoma nitazokuja kuziachia sio za freestyle.
Oh yeah.
Ni mziki ambao wanafanya watu wa kisasa. Yeah. Afrobenga, Afropop hizo tunafanya humo. Lakini nimeonyesha watu uhalisia wangu mimi naweza kufanya freestyle kama hivi. Yeah, na vitu vingi.
Ulikuwa unasema nini kwamba jamaa uwezi ndio maana ukaamua kufanya hivyo?
Watu walisubiri kazi kwa muda mrefu. Vina vipi, Vina vipi saa. Nasema hapo wanasubiri kazi hawa. Ngoja niwape kwanza hii. Niwaweke sawa kiakili.
Oh yeah.
Ya, yani nashukuru Mungu nimeachia hiyo freestyle. Nimeona baadhi ya fans wengi wamenifuata hivyo, Vina komaa bro, utatoboa hivyo. Ya, na mimi naamini one day tutasomana tu kwenye ramani ya music.
Oh yeah.
Yeah.
Hip hop ni moja ya icon kwa wasanii ambao wanatokea Mwanza au kanda ziwa kwa ujumla au vipi? Kuna namna hip hop imeshuka sasa hivi eh? Kwa jinsi ambavyo unaisoma huko mjini sasa hivi naona unalisoma vizuri sana game.
Yeah, na natumia muda mwingi sana kuchunguza game na kulisoma. Hip hop haijashuka. Hip hop iko pale pale. Sema watu ndo wameacha kufanya mziki wa hip hop, wameamua kufanya mziki wa kisasa. Lakini ukisema watu wanafanya hip hop wapo wengi tu. Naona wakina Conboi, wakina Mex Cortez, wakina Nikki Mbishi, wakina Wakazi, wakina One Incredible. Wengi wa weusi nao wanafanya hip hop. Yeah, hivyo wengi wakina Manengo, ukisema ni wengi wanafanya hip hop, wakina Nacha, yani wamekaa kwenye misingi ile ile, wakina Fid Q, yani wakina Ankila, wakina Lunya, wanafanya hip hop ipo, mimi naona ipo, wakina Darasa, so naimba hip hop ile. Yeah, hivyo.
Kuna brothers ambao kutokea Mwanza sasa hivi ushawahi kuwatafuta kidogo mmejenge, wako wengi sana hapa mjini.
Brothers wanavimba sana bro. So asikwambie mtu kitu, brothers wanavimba. Hivyo ndo na kitu kinanifanya sometimes nakuwa na give up. Why? Hawa ni wanangu, tumetoka Rock City, why wanavimba? Sasa wa upande wetu ambao wanafanya hip hop kama mimi ndo wanavimba sana, lakini wanaofanya bongo flava wananisupport na wanasaidia watu wanaposti kazi. Nasema ya hivyo, lakini wale wa hip hop namcheki wa bwana mimi Vina.
Niko hapa mdogo wako.
Niko hapa mdogo wako, unaona ndo
Mtu anachimba na
yani mtu anajua labda Vina yuko hapa ataanza kunisumbua au sijui na nini na nini au sijui na nini na nini. Wakati mimi nimekuambia nipo hapa ili tusaidizane, ni jinsi gani tunafanya nini, unisaidie kwa ma presenters hivyo. So kwamba Sky kwa sina, nimepanga bro.
kumbe sio kutaka kukaa kwako.
Nimepanga nakaa huko na brother wangu Matingisa, tupo naye, ana support kazi, tunaishi naye. Ni brother kwa kweli ambaye Mungu amembariki kitu cha aina yake.
Oh yeah.
Anafanya music
Mmoja wa wachoraji wakali sana.
yeah.
Okay.
Na ana brace, yani kila hatua zangu dua lazima ananisupport, anitafutia connection ndogo ndogo hivyo. Lakini kuna wale ambao unajua ukimcheki tu anavimba.
Oh yeah.
Yeah, hivyo na mimi nasema so case tutasomana kwenye ramani afu tutaona nani mkali.
Oh.
Mimi na imani vijana wa Mwanza bado sana, bado yani mimi ni talented.
Okay.
Unaelewa? Namaanisha talented na uwezo mkubwa sana.
Oh yeah.
Yeah, na imani wewe Swaiba ulishakaa na mimi na unanijua vizuri. So mimi ni talented boy.
Oh yeah.
Hivyo.
Matingisa, big time sana kwako mzee kwa kumsapoti Uchali au vipi? Afike sehemu ambayo anatakiwa afike. Sema hivi mjini pagumu eh? Watu wanasema kama da pagumu.
Hapana, da sio pagumu. Ni jinsi gani unajishughulisha na mitikasi yako, unaelewa? Kwa hiyo wewe huwezi kuwa umekaa da eti umestay tu.
Da, mimi nitakula. Udananda sijui ni nini, hamna. Da, unatakiwa ufanye kazi.
Oh, yeah.
Yeah, kama mimi hapa kuacha mziki nafanya kazi zangu.
Okay.
Ina maana maisha yanaenda na mziki sasa hivi ni pesa. Nafanya kazi ili nipate pesa niendeshe mziki.
Yeah.
Lakini so nikisema eti da ni pagumu sijui nini, mimi naona maisha ni yale. Hata mwanzo ukikaa una kazi ni pagumu.
Oh, yeah.
Sehemu yoyote ile kama una kazi ni pagumu. Yeah.
Da sio pagumu kwa msemo wa wahenga.
Yeah, da sio pagumu.
Okay.
Ugumu utauleta wewe. Yeah.
Kumbe mwongo eh?
Yaani da sio pagumu, ugumu utauleta wewe.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka da uishi utaweza kuishi kivyovyote vile.
Oh yeah.
Yeah, utajua.
Mario mwongo eh?
Mario si mziki tu, da kugumu wapi? Mario anakuambia da kugumu, akati anakuambia na kibajaji alishanunua. Sasa kibajaji umenunuaje kama da ni pagumu? Wewe ukijifikiria unaona huyu anatudanganya, da sio pagumu wala nini.
Okay. Kwa kumbe ni akili yako tu nini?
Yako kuiongoza akili yako, kujua unafanya nini, umetoka wapi na unaelekea wapi hivyo.
Yeah.
Yeah.
Bano, unafanya nini, umetoka wapi, unaelekea wapi? Ndio mchongo ambao utafanya upate michongo da, si ndio? Big time. Sasa tutatoa session mpaka muda gani?
Session nadhani session hii tumeachia ya kwanza. Tutakuja kuachia na zingine, ila kinachofuata kuna ngoma yangu inaitwa Money Talk.
Okay.
Soon itapanda. Niko na malizia malizia mambo fulani kumalizia, si unajua hela kwa producers hivyo. Kwa hiyo nikimaliza hivyo ngoma nitaachia, Mungu akijalia nitaachia na video.
Yeah.
Ya hivyo. Kwa hiyo watu wanipe sikio, watege sikio.
Okay.
Yani waseme walichoambiwa ili nisikie walichoambiwa.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Vilikuja vipaji vingi sana mwanzo, nataka tumalize hapa. Inawezekana Vina kani kipaji kingine kufikia zaidi ya vile ambavyo ishatangulia.
Yeah. Vina ni talented. Yaani unapoongelea Vina ni mtu aliyokamilika, ni vina vya kati, mwanzo mwisho. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Vina kama Vina ni Vina OG. Ndio maana nikasema mimi ni Vina OG, yani original Vina, so fake Vina. Yeah, yani ni mtu ambaye amekamilika na ni original, yani mtu ambaye ana hizi.
Okay.
Yani nimenyoka niko
Maisha na muziki, muziki na maisha. Vina original talented, si ndio? Tunapigania story hapa. Mimi nataka nifahamu kitu cha mwisho. Ni collab gani ambayo utamani itangulie kama utabahatika kuipata?
Collab na msanii wa Bongo au maana wa Bongo ambao mimi nikipata chance
Kesho.
Ya, yani hata kesho na nalala sana na naota yani. Yani kuna mtu namlilia kinoma brother.
Okay.
Yani unakuta hata kwenye page yangu ukichungulia kwenye page yangu ya Instagram official @original_Vina, yupo pale nimemposti Conboi, ananiinspire sana Conboi.
Okay.
Yani nikifanya ngoma na Conboi bro. Yani naona mwamba yuko fresh. Cause Conboi kama EP yake aliyoandika aliyoachia juzi, kuna ngoma moja inaitwa About Me. Ni ngoma fulani ambayo ukisikiliza, yani nilivyoisikiliza ile ngoma na maisha yangu mimi, yani kitu yani kinaendana kabisa na life. So hivyo kuna muda napitia changamoto nyingi, maisha kuwa magumu, ndugu hivyo. Yeah, lakini never give up. Yeah.
About Me ya Conboi. Moja ya favorite song kwako, big time sana kwako wewe. Kwa Conboi ndio mshikaji wa kwanza. Mbele tuna mshikaji gani ambaye tunamwadmire?
Mbele wa hip hop au hip hop. Hip hop wapo wengi. Yaani mmoja mshikaji wangu. Hip hop. Hip hop. Nikipata collab na mnyama mmoja hivi anaimbaga yani kama kichuga fulani, japokuwa kuna wana wamemzonga wanamdisi sana, unaona kama anashusha discipline. Motra the Future.
Yeah.
Yeah, Motra anajua bro. Motra anajua. Mimi nishamsikiliza sana tu.
Okay.
Acha akina Nikki Mbishi, sijui akina Wakazi, sijui anasema kwamba mwana ajui. Mwana anajua kinoma.
Yeah.
Motra the Future. Yule jamaa msikilize vizuri.
Okay.
Mwana anajua.
Bana noma sana. Motra the Future. Moja ya talented sana ambayo tokea A-Town, Arusha au vibana. Big time sana kwa Motra the Future. So sasa hivi tunaachia hizi series. Series zinaenda mpaka lini?
Hizi.
Au ndio hii tumeachia afu tunasubiria ngoma nyingine?
Tunaachia hii, nakuja tunaachia mziki wao ambao ndo Money Talk ambao wa kubang.
Okay.
Yeah, afu tunakuja na collaboration.
Surprise kutoka mwanangu mmoja hivi, ni msanii mkubwa, ni mdogo lakini kutoka Niger, anaitwa Amy Fresh. So soon na kitu naye.
Kutoka Nigeria.
Ya Niger. Ya, na process zipo kila kitu. Kwa soon wategemee vitu vikubwa kutoka kwangu. So Vina OG original Vina. Nishakwambia talented boy, so sibahatishi.
Oh, yeah. Ana Instagram anatumia jina gani?
Original_Vina hivyo.
Original_Vina. Instagram, YouTube huko?
YouTube hivyo hivyo original underscore, yani original pale YouTube afu Vina ukiandika akaunti yangu inatokea hivyo. Yeah,
Original_Vina kupitia Instagram, YouTube kote huko mcheki huyu jamaa pia. Ana freestyle yake kaiachia hapo, so nadhani mchongo unakuwa ni mrefu sana. Wakati nasubiri ile ngoma ambayo ataitoa au vipi, inaitwa nini?
Money Talk, yeah.
Pesa inaongea jameni, au vipi? Anakuja kuiachia Vina. Big time Minnesota Tanzania, of course, inaitwa Neka Media, endelea kuenjoy kutazama hapo. Mimi nakuacha na Vina atupa freestyle, alafu then atatuambia yuko hapa. Kikubwa endelea kuenjoy kupitia kurasa zangu wa Instagram, Facebook na Twitter. Natumia Swaiba Tanzania, endelea kuenjoy.